Masha Allah, Allah naye amjaze kila la kheri. Hakika ni utangulizi mzuri mno kwa ukimya wetu na utulivu wetu na usikivu wetu, tunaamini kwamba mada imetuingia. Sina cha kuongezea, lakini mada hii nami kuna kitu imenikumbusha. Nilikuwa naendelea kutafakari wakati shekhe anawasilisha hizi fadhila za kuisoma Suratul Ikhlas, ikiwa ni pamoja na kupendwa na Allah Azza wa Jalla, kuipata pepo ya Allah Azza wa Jalla kwa kuipenda sura moja tu ndani ya Qur'an kati ya sura 114, Suratul Ikhlas. Mtu amethibitisha kwamba anaipenda Suratul Ikhlas. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, wewe kuipenda tu Suratul Ikhlas kumekuingiza peponi. Fakaifa biman ahabba alqur'ana kullahu. Sasa hali ikoje kwa yule ambaye anaipenda Qur'ani yote? Suratul Ikhlas tu ukiipenda aljanna, ukipenda Qur'ani nzima la shaka alujuru adhima, ujira ni mkubwa mno. Ndio maana tumehimizwa sana kuisoma Qur'an. Bwana Mtume akatumia lugha mbalimbali katika kutuhimiza kuisoma Qur'an, lakini pia akataja ujira mkubwa ikiwa ni pamoja na hiyo janna. Qala alayhi salatu wassalam, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Isomeni Qur'an kwa wingi, hakika Qur'ani siku ya kiyama itakuja ikiwatetea watuwe, wale waliokuwa wanaisoma na wale waliokuwa wanaifanyia kazi. Ahlul Qur'an ndio ahlullahi wa khassati, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna lillahi ahlin, hakika Allah azza wa jalla anao watu wake maalum. Akasema ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassati, watu walioshikamana na Qur'an, kuisoma, kuizingatia, kuifanyia kazi, ndio watu wa Allah na ni watu maalum kwa Allah azza wa jalla. Yuqalu li sahibi alquran, siku ya kiyama watu wa Qur'an watakuwa ni watu wa pekee. Wataambiwa siku ya kiyama, au wataambiwa yule aliyekuwa anaisoma Qur'an, ataambiwa siku ya kiyama, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Soma Qur'an siku ya kiyama fil janna, na kila anaposoma anapandishwa daraja, na daraja yake ya mwisho ni kwenye aya ya mwisho atakayoishia. Inawezekana kuanzia asubuhi kuna mtu hajasoma Qur'an zaidi ya ile ambayo ikaisoma ndani ya swala kwa leo. Inawezekana kwa wiki, inawezekana tupo pia baadhi yetu kwa mwezi, inawezekana tupo ambao mara ya mwisho kusoma Qur'ani ni mwezi wa Ramadhani, bali inawezekana tupo ambao hatuwezi kabisa kusoma Qur'ani. Wakifunguliwa msahafu, inawezekana baadhi yetu ni Waislamu wa zamani, lakini wamefunguliwa msahafu, soma Qur'an, jawabu lako litakuwa kama lile la Mtume alayhi salatu wassalam kwa mara ya kwanza alipojiwa na Jibril fi ghari Hira, iqra ya Muhammad, akasema ma ana biqari. Inawezekana baadhi yetu hivi sasa tukiambiwa iqra alquran tutasema ma ana biqari. Wapo watu wa sampuli hiyo na wala hawana wasiwasi kusoma Qur'ani tu, kama sijui shida iko wapi, hii suratul Fatiha na hii kuanzia hapa suratul Nas mpaka alhaakumut takathur, swala zangu ni sahihi. Huku wengine hata kama sijui mafish mushkila. Hakika Qur'an ni sababu ya kumweka mje karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo nasaha hizi ambazo tumekumbushwa kuhusiana na kuisoma Qur'an iwe ni chachu kwetu katika vitu ambavyo ulimi wako hautakiwi kukauka ni pamoja na dhikrullah, na dhikri kubwa zaidi ni qiraatul Qur'an.
Qira'atul Quran ndiyo dhikri number 1, ndio zinakuja nyingine, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Lakini dhikri kubwa zaidi ni kuisoma Qur'an. Na Bwana Mtume aliwahi kutoa wasia, akamwambia mmoja katika masahaba, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usikauke bali uendelee kuwa mbichi katika kumtaja Allah azza wa jalla. Tuwe na wirdu, tuwe na kiasi tunachojiwekea kila siku, kwamba siku haiishi na masaa yake 24 isipokuwa nimemaliza juzu moja, isipokuwa nimemaliza juzu mbili, isipokuwa nimemaliza kiasi fulani. Na unakiwajibisha kiasi hicho juu ya nafsi yako kwamba lazima nikisome. Tuipende Qur'an, maneno ya Allah, na Allah naye atatupenda. Kama Suratul Ikhlas ni sababu ya mtu kupendwa na Allah na kuingizwa peponi. Tunaamini tukiipenda Qur'ani nzima, hakika mahaba ni makubwa zaidi. Kuna bwana mmoja anaitwa Nuh ibn Abi Maryam. Kwa zama hizo, huyu ilifika kipindi akafanya jambo baya sana, lakini kwa nia nzuri. Nia yake haikutosha kuhalalisha ubaya aliofanya, lakini baada ya kuona watu hawataki kusoma Qur'an, yeye alichofanya akatengeneza hadithi mbovu akionyesha fadhila za kusoma kila sura katika sura za Qur'an. Katengeneza hadithi nyingine hazipo, kwamba labda atakayesoma Suratul Baqara atakuwa wa kwanza kuingia peponi kwa mfano, alafu anasema akasema Mtume. Kwa hiyo kila sura akaiwekea hadithi maudhu. Huyu alikuwa katika alwadha'in, watu wanaweka hadithi za uongo, lakini yeye aliziweka kwenye nini? Kwenye Qur'an. Atakayesoma Suratul Falaq hakika kabla hajatokwa na roho ataiona pepo yake, mfano. Atakayesoma Suratu Yasin siku atakayokufa hautakufa moyo wake, mfano. Sio kwamba zipo kweli hizi, natoa mfano wa vitu alivyotunga. Baada ya kuulizwa kwa nini wewe unafanya hivi, akasema lamma raaitu an-nasa ishtaghalu bi fiqhi Abi Hanifa wa maghazi Ibn Ishaq wa a'radu 'an al-Qur'an wada'tu likulli suratin hadithan. Baada ya kuona watu wameshughulika na kusoma fiqhi ya Imamu Abu Hanifa na al-Maghazi, yani vita vya Mtume alayhi salatu wassalam, kitabu kilichotungwa na Ibn Ishaq, nikaona watu wameacha kuisoma Qur'an. Nimeona angalau ili niwarudishe nitunge fadhila za kila sura, kwamba atakayesoma sura hii kwa hadithi kabisa japo ya uongo atapata 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tusifikie huko kuwapa mashekhe wakati mgumu kwamba hawa lazima tuwatafutie hadithi ya uongo. Allah atunusuru. Hakika hadithi sahihi ni nyingi zinazoelezea fadhila za kusoma Qur'an, kama tulivyosikia baadhi ambazo zinaelezea fadhila za kusoma Suratul Ikhlas. Na hizo hadithi sahihi zinatosha kuwa ni motisha katika kuisoma Qur'an. Jamani, miongoni mwa siri kubwa, Qur'an ni kitabu kilichoteremka kutoka juu, ndiyo asili yake huko. Inna anzalnahu, inna anzalnahu, kimetoka huko. Yoyote atakayeshikamana na Qur'an taalluman wa ta'liman wa tadabburan wa amala, lazima Allah amuinue. Kama ambavyo Qur'an ni kitabu cha juu, anayeshikamana na Qur'an pia anakuwa ni mtu wa juu, wa in kana wadi'an fi nasab, hata kama katika nasaba ni mtu wa kawaida, katika mji wake hakuwa na maana, si lolote si chochote, lakini akishikamana na Qur'an Allah anamuinua. Naam, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kupitia hiki kitabu al-Qur'an kuna watu Allah anawainua. Kina nani? Ni wale ambao wanakijali kitabu hiki, wanaisoma Qur'an, wanaifanyia kazi Qur'an, Allah anawainua.
Wayadhau bihi akharin, na kuna wengine Allah anawashusha, wana heshima zao, lakini kwa kuwa hawajaiheshimu Qur'an, hawaijali Qur'an, Allah anawafanya si lolote si chochote. Wal amthila kathira. Bilal ibn Abi Rabah, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasikia sauti za nyayo zake fil janna katika safari ya Isra na Mi'raj. Sauti za viatu vya nani? Bilal ibn Abi Rabah. Taban alikuja kumuuliza sababu, akamwambia huenda ni zile rakaa ninazoswali baada ya kutawadha. Lakini Bilal ni Muislamu, na Uislamu wake ni pamoja na kuienzi na kuijali Qur'an, pamoja na kuwa ni muhebeshi mweusi, lakini Bwana Mtume anambashiria pepo Bilali akiwa hai. Abu Lahab alikuwa mwenye sura ya kuvutia mpaka akaitwa Abu Lahab, sura yake inameremeta. Alikuwa katika waheshimiwa wa Kiquraish, lakini madamu ameikataa Qur'an, Allah hakujali nasaba yake, hadhi yake, heshima yake. Kwa kiburi alichokuwa nacho akambashiria moto ile hali yuko duniani. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Kama ambavyo yeye anaitwa Abu Lahab, ataingia kwenye moto wenye lahab. Yeye anameremeta, ataingia kwenye moto wenye miale. Ameikataa Qur'an wazi wazi. Baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwakusanya watu, kuwaambia enyi watu, hakika mimi ni mjumbe wa Allah na kuonyeni na adhabu kali, bimaana silimuni. Watu wakanyamaza, lakini Abu Lahab akasema, akabainisha uovu wake wazi, akamwambia ali hadha jama'tana tabban laka sa'ira al-yawm, kwa hili tu wewe Muhammad ndio umetukusanya, jambo la ajabu hili, hakika siku yako iwe siku mbaya. Allah akateremsha aya hizi kumbashiria moto nani? Abu Lahab. Alikuwa ni mtu wa maana katika jamii, lakini kapoteza maana kwa sababu kaikataa Qur'an. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kuna msafara ulikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wazima, lakini walikuwa na kijana mdogo ndiye anayejua Qur'ani zaidi kuliko wale watu wazima. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kuwapa maelekezo akawaambia, rudini katika makazi yenu, unapofika muda wa swala aadhini mmoja wenu, alafu aswalishe anayejua Qur'ani zaidi miongoni mwenu. Na ilikuwa ni yule bwana mdogo, anasema fakuntu imamahum, mi pamoja na udogo wangu nikawa ndiyo imamu wao. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Ndio maana nafasi ya uimamu ni nafasi adhimu. Wewe kuwa mkubwa utakavyokuwa, lakini kama huna Qur'ani hapa upiti, hata kama msikiti umejenga wewe, Allah akulipe kila la khairi, lakini kama Qur'ani hamna, wewe utakaa nyuma tu. Imamu akisema Allahu Akbar, na wewe ndio unasema Allahu Akbar. Hakuna kurukuu mpaka aanze yeye, na hakuna kutoa salamu mpaka imamu atoe, hata kama kijana wako. Lakini Allah kampa nafasi kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'ani aliyoibeba. Ukirudi katika historia, kuna watu walikuwa wa kawaida, lakini walipata nafasi kubwa kwa sababu tu ya Qur'an. Qur'ani inayoinua. Kwa hiyo siri ya Qur'ani ukishikamana nayo, Allah anakuinua fi dunya wal akhirah. Kama Suratul Ikhlas ina maajabu hayo, basi hakika hayo maajabu yapo katika Qur'ani nzima. Jamani, kuna watu watakuja kutolewa mashtaka na Bwana Mtume siku ya Kiyama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na Marwan, wale ambao wameihama Qur'an ni wale waliokataa, makafiri. Hawa ndio number 1. Lakini hata miongoni mwetu Waislamu tupo ambao tutaingia katika mashtaka haya.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا من ترك قراءة القرآن فقد هجره ومن قرأه ولم يتدبره فقد هجره ومن قرأه وتدبره ولم يعمل به فقد هجره. Atakayeacha kuisoma Qur'an, anaijua lakini haisomi, ameihama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Anaisoma Qur'ani lakini haizingatii, amekuwa kama kasuku tu. Qur'ani anaisoma inasema hivi, yeye anakwenda hivi, faqad hajara, huyo pia ameihama Qur'an. Anaisoma Qur'an, anaizingatia, anaelewa maana, lakini haifanyii kazi, faqad hajarahu. Jamani, tumo hatumo? Ukikosekana kwenye la kwanza, umo kwenye la pili. Ukikosekana kwenye la kwanza na la pili, kwenye la tatu hutoki. Nasalullaha assalama. Lakini angalau basi hata kwenye hili grupu la kwanza usikosekane, yani wale ambao angalau wanaisoma Qur'an, ili tuweze kuingia kwenye hatua ya pili ya kuizingatia na hatua ya tatu ya kuifanyia kazi. Allah azza wa jalla ametufanyia wepesi katika Qur'ani ili tuweze kuisoma na kuihifadhi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'an ni nyepesi mno. Taban ni maneno mazito, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lakini kwenye kuihifadhi pamoja na mengine Allah katufanyia sahali, tubaki na mzigo wa kuifanyia kazi. Ndio maana hata asiyejua neno moja la Kiarabu anaweza kuihifadhi Qur'an, hata kama hajui maana. Hiki kitu ni vigumu sana kutokea isipokuwa kwa watu maalum wenye vipaji maalum, kuhifadhi maneno ambayo hujui maana yake, shughuli, isipokuwa kwa watu wenye vipaji maalum kama alivyokuwa kina Imamu Shafi na kina Imamu al-Bukhari na wengine katika wanachuoni. Hawa watu walikuwa wana hifdhi za ajabu. Inasimuliwa Alimamu Shafi, wallahu aalam, aliwahi kupita sehemu watu wawili wanagombana kwa lugha ambayo yeye haijui. Mwisho wa siku shtaka lao likafika mahakamani, haijulikani nani mwenye haki nani asiye na haki. Jamani, kuna shahidi aliwaona, wakasema alipita mzee mmoja wakati sisi tunagombana, akatafutwa yule mzee kuja ni Alimamu Shafi. Uliona hawa wakati wanagombana, angalau aeleze yale maneno aliyoyasikia. Niliwaona, lakini walikuwa wanaongea lugha ambayo mimi siielewi, ila maneno mmeyahifadhi. Huyu alimwambia mwenzake 1 2 3 4 5, hajui hata manake, na huyu alimwambia mwenzake 1 2 3 4 5. Hakimu kusikia akajua, la, kwa maneno haya huyu ndiyo mwenye haki, huyu hana haki. Sijui kisa hiki ni sahihi au sio sahihi, msiniulize baadaye, Allahu aalam, lakini kinatajwa tajwa. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, kisa sahihi, alikwenda Khurasan nafikiri. Baadhi ya wanachuoni waliokuwa kule kwa kijicho walichokuwa nacho, na ndio binadamu Husda hizi jamani, kila mtu anayo husda, kama alivyosema Ibn al-Qayyim, la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye sio hasidi, hayupo hasidi. Lakini kilichopo nini? Lakini al-laima yubdihi wal-karima yukhfihi. Yani mtu mwenye roho mbaya ndio husda yake anaidhihirisha, mtu mwenye roho nzuri anajaribu kuizuia husda yake azimuhusudu mwingine. Ndio maana unapoona neema kwa mwenzako angalau useme masha Allah, barakallahu fika. Unazuia nini? Hasad na kijicho na roho mbaya, wala sio kwa nia mbaya, lakini ndio maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu kaumbwa na maumbile ya choyo choyo hivi, Ndivyo tulivyo hapa duniani. Akhera tutasafishwa, yeye ni peponi, Allah ajalie tuingie. Tukiingia hivi hivi tulivyo hapa, wallahi hatutoboi. Na roho hizi hizi za duniani hizi, tukiingia peponi hivi, hamna pepo. Maanake hizo gere tutakazokuwa tunaoneana, mwenzako anaendesha V8, wewe una Vitz.
Tabu sio tabu? Lakini kabla ya watu kuingia peponi Allah atawapiga msasa. Allah atawasafisha. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Allah atawasafisha. Kwa hiyo Imam al-Bukhari, kwa sababu watu walikuwa na madude madude dhidi yake kwamba huyu anajifanya sana msomi hivi hivi na hivi, ngoja tumfanyie mtihani. Wakachukua hadithi 100 wakazigawa kwa watu 10, kila mtu hadithi ngapi? 10. Zile hadithi wakazigeuza geuza, sanadi na matni inachanganywa. Sanadi ni ile silsila ya wapokezi, an fulana an fulana an fulana an Abi Huraira an Rasulillah, hiyo inaitwa sanadi, ile cheni ya wapokezi. Kwa hiyo inawezekana hadithi hii cheni yake ni hii, wao wanageuza, wanachukua cheni hii wanaweka kwenye hadithi hii, na hadithi hii wanaitia kwenye cheni hii. Kwa hiyo wakamsomea hadithi 100 zote zimeparaganyika. Kila hadithi anayosomewa anasema sijui. Kila hadithi anayosomewa anasema sijui. Baadhi ya watu wale ambao wehu wehu wakasema mna kitu hapa. Siku zote tunasikia Bukhari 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 mwenyewe ndio huyu, hata hadithi za kawaida hazijui. Lakini wale werevu wakasema jamaa akashtukizia mtego. Basi watu wote 10 wakamaliza hadithi zao 100. Akaanza na mtu wa kwanza, sababu zile sanadi na matni zote ni za hadithi hizo hizo 100, zimekorogwa tu. Kwa hiyo inawezekana hadithi ya 10 sanadi yake imewekwa kwenye hadithi ya kwanza. Akaanza na mtu wa kwanza, akamwambia hadithi yako ya kwanza uliyosoma sanadi yake ni kwenye hadithi yako ya 4. Ukichukua sanadi ya hadithi ya 4 ukichanganya na matni ya hadithi ya kwanza, ndio hadithi iko hivyo kutoka kwa Mtume. Na hadithi yako ya pili sanadi yake iko kwenye hadithi yako ya 9. Akazimaliza zote 100, akaziweka sawa zote 100. Sasa wanasema wanachuoni, ajabu si kuwa alimamu al-Bukhari alikuwa anazijua hizo hadithi kabla alikuwa anazijua, lakini ajabu ni kuzihifadhi vile walivyozikosea. Hiyo ndo ajabu zaidi. Ajabu si kwamba alikuwa anazijua, hicho sio cha ajabu. Ajabu ni kwamba zile 100 zimesomwa kuchanganywa changanywa, akazihifadhi hivyo hivyo zilivyochanganywa, halafu kila mmoja akairudisha mahala pake. Kwa hiyo watu wenye vipaji maalum kwenye hifdhi hao wanapatikana, lakini ni wachache mno ndio ambao wanaweza wakahifadhi maneno ambayo hawayaelewi. Lakini kwenye Qur'ani kuna maajabu. Nijitolee mfano, mimi nimehifadhi Qur'ani nikiwa na miaka 13. Sijui maana ya neno hata moja tofauti na ardhi, samaa, maa, maneno ya kawaida yale. Lakini ukichanganya hivi aya, hata hiyo Allahu Samad ilikuwa sijui nini. Wa min sharri hasidin idha hasad sijui nini. Natoa tu mfano, laisa min babi tazkiya, min babi almithal. Na mfano wangu ni wengi na zaidi ya mimi pia ni wengi. Hapa tulipo inawezekana kuna mahafidh kadhaa, na ukiwauliza wakati wanahifadhi Qur'an walikuwa wanajua Kiarabu, hamna kitu. Unakuja kujua baadaye, unajiongeza polepole, ala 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 ala, lakini unahifadhi juzuu 30. Jamani, huu muujiza au sio muujiza? Juzuu 30 mtu anaweka kichwani, alafu ukimuuliza maana ya amma yatasaalun anatoa macho hivi, hajui maana yake nini, lakini akisoma kushinda Mwarabu mara nyingine. Kwa hiyo Allah katufanyia sahali tushindwe sisi tu. Siku moja nilikuwa kwenye kipindi fulani cha TV, nataka kulithibitisha hili. Yule mwendesha kipindi akanihoji, alikuwa Mwarabu, kwamba inawezekanaje mtu asiyekuwa Mwarabu akahifadhi Qur'an? Nikaambia inawezekanaje Mwarabu akaniuliza mimi hili swali? Sawa sawa.
Yeye anashangaa inawezekanaje asiyekuwa Mwarabu kuhifadhi Qur'an? Na mimi namshangaa inawezekanaje Mwarabu akaniuliza mimi hilo swali. Yaani yeye hajui kwamba Allah Qur'ani ameifanya kuwa ni kitabu maalum. Anaushangaa uwezo wa Allah Qur'ani kuhifadhiwa na wale wasiokuwa Waarabu, na yeye ni Mwarabu. Hakutakiwa kuniuliza hilo swali. Kwa hiyo swali ile hakuna ambaye alijibu. Yeye kauliza na mimi nikauliza, tukasonga mbele kwenye vipengele vingine. Ashahid ni kwamba nilikuwa nakazia tu kwenye maneno ya shekhe, kusoma Qur'an ni muhimu jamani, na wala usione aibu labda kama hujui kusoma Qur'an na umeshakuwa mtu mzima. Kuna vitu vya kuonea aibu, sio hili. Leo kana mtu hajui kusoma gazeti inakuwa ni aibu. Imeletwa barua hata Kiswahili hajui kusoma inakuwa ni aibu. Na inawezekana akajificha ficha akatafuta mtu amfundishe kiutii, sijui kitu gani. Lakini huyu huyu hajui kusoma Qur'an vizuri. Na hata akiambiwa Sheikh jitahidi ujue kusoma Qur'an, nakwambia ustadhi, angalia nilivyoshughulishwa, nihurumie. Anamwambia ustadhi, ustadhi nihurumie, muda wangu napata wapi muda mimi wa kukaa darasani nikasoma Qur'an? Kwani ustadhi huoni nilivyokuwa busy? Anamwambia ustadhi, huoni jinsi nilivyokuwa busy? Naona jinsi ulivyokuwa busy. Lakini hii Qur'an ilitakiwa ikushughulishe zaidi kuliko hicho chingine. Allah ajaze kila la khairi. Hii ilikuwa ni mada ya ufunguzi, na alhamdulillah tumeanzia pazuri. Tumeambiwa angalau kabla hujalala upige ikhlasi moja. Kaanze leo hiyo. Tena kwa upendo mkubwa. Sio unapiga tu kwa sababu shehe kasema. Unaipiga alafu unaipenda kwa sababu inazungumzia nini? Inazungumzia tauhid. Nimeona niweke taaliki kwenye kipengele cha mwisho. Kulikuwa na kipengele cha kwanza mambo ya misikiti na kuimarisha. Nilikuwa na jambo pia la kusema, lakini nisiwachoshe. Fungu la nyanya likiwa kubwa, kuna baadhi zinakuwa hazionekani. Na sisi tunataka nyanya zote zionekane. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.